Fatma Barayan ambaye ndio atakuwa kiongozi wa kina mama ndani ya kaunti.
Asante sana kiongozi wetu Mheshimiwa Hassan Omar Hassan, Vice Chair wa chama tawala cha UDA, wakazi wote wa Mombasa West, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mabibi na mabwana, leo nina furaha kuwa hapa kama kiongozi mwenyekiti wa hazina ya vijana ya Youth Enterprise Development Fund. Leo nina furaha kuwa hapa kama UDA Women Leader wa hapa Mombasa kwa chama tawala cha UDA. Leo nina furaha kuwa hapa kama wakili mwakilishaji wa kina mama na vijana katika jamii kupitia law firm ya Barayan and Associates. Leo nina furaha kuwa kiongozi wa vijana na kubadilisha mwelekeo wa vijana katika jamii. Na mimi nataka kuwaambia nyote hapa, tumekuja kushirikiana. You're not here by mistake. Kina mama kuchangia katika uongozi si masuala ya uhaki peke yake, kuna haja. Women to participate in leadership, it's not an equal right only, it is a necessity. Na ndiyo maana nina furaha leo kuona kwamba Mombasa West kina mama wengi wamejitokeza, tushirikiane. Sisi kina mama tunakuza familia with dignity and respect. Kijana ameongea pale, ni kwa sababu ya kina mama tuko hapa leo. Na mimi kama kiongozi wa kina mama hapa Mombasa nitahakikisha tunaendelea kushirikiana ili wale wanafanya biashara ndogo ndogo kutengeneza ajira za vijana, wale wanafanya biashara ndogo ndogo wanapata mafunzo ya biashara ili kusustain biashara zao. Nataka kuwaambia leo kwamba there is no freedom without financial freedom. Na ndiyo maana kama kina mama kuendeleza biashara zetu katika jamii, ili kuendeleza mchango wetu katika uchumi wa jamii, lazima tupate mafunzo ya kibiashara. Lazima tuendeleze kusomeshwa na ni njia gani tutakuza biashara na kutafuta ajira kwa jamii zetu hapa. Na sisi sote hapa leo tumekuja kwa sababu ni viongozi, na huu uongozi ni fursa yetu sisi kushirikiana kuhakikisha kwamba katika zile decision making Mombasa West, kina mama, vijana, wazee wako pale, ili tuweze kubadilisha mwelekeo wa jamii, ili tuweze kupata uongozi zaidi katika jamii, ili tuweze kuendeleza uchumi wetu katika jamii, ili tuweze kutatua masuala ya kijamii sote kwa pamoja. Leo tunamaliza siku ya nne kuhamasisha watu wote wanaogombea viti tofauti hapa Mombasa kupitia UDA. Na leo tumekuja hapa, tumewaita wakazi wa Mombasa West, Jomvu na Changamwe kuambia kwamba safari ya 2027 tayari imeanza. Tokea tuanze hili hamasisho, tumeweza kuwaita nyote Mombasa wale viongozi 4560. Na sisi tumejipanga. Hili ndio jeshi la Hassan Omar Hassan 2027. Hili ndio jeshi la Fatma Barayan 2027. Hili ndio jeshi la viongozi wote watakaogombania viti tofauti katika UDA 2027. Na mimi langu ni kuwahamasisha na kuwasihi kwamba tarehe 22 tujitokeze kwa wingi tuweze kupata hizi viti. Lazima tupendane na tushirikiane. Hauwezi kuwa leo unasema mimi simpigii kura Kivai. Wewe ukishindwa ni wewe, si Kivai. Kwa hivyo kwa hayo machache, naomba kura zenu kama mwakilishi wa kina mama, na inshallah 2027 tutakalia kile kiti tubadilishe Mombasa. Asante.
Ongea na koo, bali kwa sauti kwa tumbo.